Bwana asifiwe mara. Mbele Bwana kwaya. Mkono juu. Bwana asifiwe. Raha tu kwa sababu
Walipokea kila mtu dinari 10. Na wale wa kwanza walipokuja walidhani kwamba watapokea zaidi, na hao pia wakapokea kila mtu dinari. 11. Basi wakiisha kuipokea wakamnung'unikia mwenye nyumba. 12. Wakisema, hao wa mwisho wametenda kazi saa moja tu, nawe umewasawazisha na sisi tuliostahimili taabu na hari za mchana kutwa. 13. Naye akamjibu mmoja wao akamwambia, rafiki, sikudhulumu, hukupatana nami kwa dinari? 14. Chukua iliyo yako uende zako, napenda kumpa huyu wa mwisho sawa na wewe. 15. Si halali yangu kutumia vilivyo vyangu kama nipendavyo? Au jicho lako limekuwa ovu kwa sababu ya mimi kuwa mwema? 16. Na mwisho, vivyo hivyo wa mwisho watakuwa wa kwanza, na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Amen.
Soma ile 21 mstari wa 32.
21 mstari wa 32 unasema, kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki, ninyi msimwamini, lakini watoza ushuru na makahaba walimwamini, nanyi hata mlipoona hamkutubu baadaye ili kumwamini. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Leo tutazungumza neno kuitwa. Neno letu ni kuitwa na Mungu. Sababu hapa tumeona mfano ambao Yesu mwenyewe anasema. Biblia inajaa mifano mingi mule. Na huu mfano unasema ya kwamba kuna tajiri ambao alikuwa na mali zake, akawa na shamba lake, akaita watu. Alipokwenda natembea, akakuta wa kwanza, akamwambia mimi nina kazi, na ile kazi yangu kwa kutwa mzima nitakulipa dolari, tuseme dinari, kama tuseme huko kwetu dolari moja kwa siku. Wakakubaliana. Ilipofika saa 3 za mchana akakutana na mwingine, akamwambia bwana, aliwakuta wanasimama pale, akamwambia mbona mnasimama hapa? Wakamwambia sisi hakuna mtu mwenye atatuajiri kazi. Aseme basi njooni shambani mwangu, nitawalipa kila mtu dinari moja. Wakaenda, akaingia shambani, wakalima. Ilipokuwa jioni, huko karibuni sehemu tatu, saa 10 na mwingine wa saa 12, na yeye wakaja, akasema hivi, na sisi tunapenda tupate hata saa moja tutumike. Aseme kazi yenye hapa ni dinari moja tu. Wakaingia kazi, wote wakatenda kazi. Saa ilipotimia ya kulipwa mshahara, inatuambia ya kwamba aliyekuwa wa mwisho ndo alikuwa wa kwanza kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Hata sikusoma vizuri bwana. Aliyekuwa wa mwisho ndo alikuwa wa kwanza kupewa dinari. Akafika sasa, tulielewana na wewe dinari yako moja. Sasa hawa walioanza asubuhi wakamwangalia, huyu mwenye alikuja saa 10 anapewa sawa sawa na sisi. Mimi nilianza asubuhi na saa 1 kumaliza na saa 2. Mwingine alianza saa 3 kumaliza na saa 12. Mwingine mpaka ule wa saa 10 kumaliza na saa 12. Yeye anapewa dinari moja. Akasema bwana, yale tuliyopatana na wewe ni yale yale nitakapo kulipa. Bwana Yesu asifiwe. Maana Letu tuliitwa na Mungu sisi wote hapa hivi tunapatana na Mungu, atatulipa nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Sisi sote kama tuko hapa kanisani, Mungu anasema ukimwamini utapata uzima wa milele. Uokoke leo na wewe ukifa una uzima milele. Uwe miaka mkanisa, ukifa utapata uzima wa milele. Uwe kila mtu kadiri ya miaka yako, ukimwamini Kristo wewe uko na uzima wa milele. Ndio kwa maana anasema yeye kwa wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Unaona? Tukapewa mnani mfano mmoja pale, asema makahaba na wazinzi watatutangulia. Kwa nini watutangulia? Kwa sababu na mazee, kwa sababu wao wenyewe walitambua dhambi zao na kutubu, wakapata nini? Neema kwa Mungu. Amen. Sasa wewe unayekaa kanisani bila kutubu, mbingu utaipata? Mbingu inajengwa kutengeneza maisha yako mimi na wewe. Unaponiona na kukosea, nijie. Najua unapenda na mimi nipate maisha marefu. Wewe ukinikosea nikuite tuzungumze ili tufanye nini? Tupate maisha marefu ya kiroho, sio ya kimwili. Maana ya kimwili inatuambia yoyote aliyezaliwa na mwanamke mwisho wake ni nini? Mauti. Lakini ile ya kuamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako ni maisha ya milele, kwenda kukaa paradiso pamoja na Mungu wetu. Kama tukiwa watakatifu katika Kristo, Mafarisayo, watu wa nje watutangulie kivipi kwenda mbinguni? Si mnasikia mfano wenyewe tulipewa hapo? Waliye dinari moja akaumia, aseme huyu mwenyewe anafanya saa 2 tu anapewa dinari moja, na mimi nilianza asubuhi mpaka saa 12 nilipwe dinari moja. Ndio Mungu akasema ya kwamba mimi na wewe tumepatana uzima wa milele tu. Uishi kanisani miaka mamia, uishi wiki 2, uishi siku 3, Mungu anakuchukua ukitengeneza, una uzima wa milele. Kila kama tunaitwa hapa kanisani, maana ya kanisa tunaitwa ni kusanyiko la watu wanaomwabudu Mungu, ili tunapokuwa hapa tuwe tunajulishana ama kuelezeana hii neno la Mungu. Ndio maana ya kanisa. Tunafika hapa tunaimba, tunaabudu Mungu, baadaye neno linakuja la kutujenga, kujenga mimi na wewe. Na hii Biblia yetu inatuambia hivi. Hata mimi mbele ya kukufundisha wewe nijifundishe kwanza mimi mwenyewe. Hii Biblia sitakuja hapa mimi nena kufundisha baadaye, kama ile wimbo yenyewe baba wanakwaya waliimba hapo, mwisho wake niambia aseme ondokeni kwangu sikujua. Mimi nilikuwa mchungaji. Yesu ataniambia wewe siku ngapi? Ondoka kwangu atendaye dhambi. Sasa mimi ambaye nilikuwa najiita niko mchungaji na mpagani anaokoka anakufa, sisi wote tuko wapi? Mimi naenda jehanamu, mwenyewe anaokoka anaenda mbinguni kwa Bwana, kwa sababu njia kuu ya wokovu ni kutengana na dhambi. Ukijua ya kwamba kutengana na dhambi, moja kwa moja uzima milele ni wako. Uzima milele ni wako. Kama hapa hizi wiki 2 kuna fundisha ambayo tulifundisha na mchungaji, alitufundisha kuwa nani?
Amkumbuke tena Mchungaji Mara angai tufundisha hii wiki iliyopita nini? Kuwa mteule. Sio hivi? Eh? Alitufundisha mteule wa Bwana. Inapaswa sisi, wewe umeteuliwa kutoka kwenye dhambi kuingia katika paradiso. Na mimi nimeteuliwa huku na Mungu, nimekuja hapa tukae katika paradiso. Yaani sisi si watu tena wa ulimwengu. Kama hivi watu wakija hapa nakutana hapa tuko tunapigana hapa, wapitaji watasema tunasikia pale kukanisa. Pale kukanisa tunakutana tunapigana watu. Hawatasema fulani na fulani walipigana. Ili itakuwa maelezo baadaye. Sababu hapa ni sehemu ambapo wateule wa Bwana wameitwa ili kuwa pamoja kwa umoja, ili tuyatende kazi ya Mungu. Na hichi ambao sisi tunakifanya hapa, mimi na wewe, ni kwa ajili ya kujengana kwa safari ya kwenda mbinguni. Wiki iliyopita sekretari alitufundisha hapa. Alitufundisha nini? Je, wewe unajua kama Mungu anakudai? Maana ya ile mimi sijui kama alikuwa anafundisha nini. Sikumuelewa mimi. Ananiambia mimi najua kama Mungu ananidai. Nikaona huyu sekretari hapo anaenda wapi? Mungu ananidai. Lakini alikuwa ananijenga mimi. Nijue ya kwamba mimi kadiri nilivyoitwa na Mungu. Na Mungu akasema, enendeni ulimwenguni wote mkatangaza habari njema. Na kama utangaze, Mungu si anakudai. Mungu anakuambia kwanza wewe na vyote ulivyo navyo ni mali ya Mungu. Kama wewe amtolee Mungu, Mungu si anakudai. Sasa alikuwa anafundisha ile ni faida kwake ama faida kwangu? Faida kwangu ni ananionyesha na mimi nipate njia ya kupata angalau nibarikiwe na Mungu. Akatuambia kadiri Ibrahimu alibarikiwa, na baada ya kubarikiwa kwa Ibrahimu kukaendelea mpaka kwenye kwa familia yake, Isaka wakabarikiwa, Yakobo ndo wakatokea sasa. Sababu ya nini? Kanisa ni pahali ambapo tunakutana kujengana kiroho. Amen.
Amen.
Alifundisha hapa, anafundisha mimi na wewe ili tujue ya kwamba katika Kristo ndio mna baraka. Alifundisha ile wote barikiwa ina faida gani kwake? Eh? Kama unaweza msaidia tu, kamata hata sekretari anapita kwa nini? Haitakuwa kama wewe ambao una shabaha zako za familia yako na jamaa yako. Lakini kupitia neno linasema tujengane ili mkono mmoja uvunje nini? Auvunje chawa. Na mkono unasafisha mkono mwingine. Na ndivyo tulivyo sisi wa Kristo, ya kwamba tuwe kanisani tujengane. Tunajengana kwanza kimwili pamoja na kiroho. Sisi tunaitwa na Mungu kutenda kazi ya Mungu. Si ya kwamba tunakuja kutenda kazi ya wanadamu. Ukipenda kuwa mwanadamu, nenda huko kwenye kwa huku kwetu tuko wanaita ndio wanani hapa. Basi yetu ya masiti. Unaenda unakuwa wa mwingine, kama utakuwa wa Marekani, kama utakuwa wa hiyo wa yoyote, ndio vile, ndio mambo ya ulimwengu. Mwisho wake unatafuta mengine ulimwengu. Kama utapenda kuwa rais, kama utakuwa kuwa mbunge, kama utakuwa nani, ni mambo ya ulimwengu. Lakini ya kanisa ni kujengana sisi kwa sisi, ili Shangilia kwa shangwe na vigelegele. Neno letu la leo tulikuwa tunakumbusha tu haya ambao hawa wazee wetu walitufundisha ya kwamba kama tunapokuwa kanisani tunajengana sisi kwa sisi, tunahimizana sisi kwa sisi, kila mtu amuone mwenzake ya kwamba anafaa kwake. Usimtendee mwenzako mabaya, usimkwazishe, sababu safari ya mbinguni bibi natuambia mna miiba na michangomo, na kweli hauwezi kuikataa kamwe, ambayo yeye shetani mwenyewe alijaribu waliyekuwa wanazungumza na Mungu hivi. Si tunajua hadithi ya Ayubu mwenyewe alikuwa anauliza shetani ni nani? Si ni Mungu? Ndio mwenyewe alimwambia wewe unatoka wapi? Aseme natoka huku kutangatanga huku na huku. Mwenyewe anafika kwa Mungu, ndio atashinda na mimi mwanadamu ambao tunaambiwa ya kwamba miili yetu ni midhaifu. Kumbe tujue ya kwamba katika Kristo tunakaa katika ulimwengu wenye shida na matatizo, lakini cha muhimu tumtegemee Mungu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na Bwana atubariki. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nadhani tumesikia mengi kwa ajili ya mahubiri, ndivyo ndivyo kuona mtu wa kwanza wa mwisho ndiye aliyopokea kwa wingi, yaonyesha kwamba unaweza kuwa wa kwanza na uwe wa mwisho, kwa sababu ikiwa uende vizuri katika mwenendo wako wa Kristo, unaweza kuwa wa kwanza wa kuamini na huko nyuma unakuwa wa mwisho. Na wa mwisho unakuwa wa kwanza. Bwana asifiwe. Ndio maana